Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya leo tumeshuhudia dakika 90 nyingine za mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania. Ni mchezo uliowakutanisha klabu ya Young African dhidi ya Mbeya Kwanza. Mbeya Kwanza wakiwa nyumbani katika dimba la Sokoine Mbeya, wamekubali kichapo kutoka kwa wananchi, yani wana Jangwani, Young African, kichapo cha mabao 2-0. Bao la Yanga la kwanza likifungwa na Saido Ntibazonkiza kupitia foul, lakini pia bao la pili likifungwa na Fiston Kalala Mayele. Na Yanga Sports Club wanatimiza jumla ya point 19 katika michezo 7 ambayo wamecheza. Leo ulikuwa ni mchezo wa raundi ya 7. Ni mchezo ambao tumeshuhudia dakika 45 Yanga wakimiliki mchezo na dakika 45 za pili Mbeya Kwanza wamemiliki mchezo. Lakini zile dakika 45 za kwanza Yanga wakati wakimiliki mchezo wamenufaika na mabao mawili, lakini Mbeya Kwanza wamemiliki dakika 45 hawajapata chochote. Ni mchezo ambao ulikuwa ni mzuri, pichi ni nzuri na kila kitu kimeenda vizuri hata katika maamuzi. Naamini kila shabiki ameona haki imetendeka. Mara baada ya matokeo hayo ambayo yamehappen kwa siku ya leo katika dimba la Sokoine Mbeya, Haji Sunday Manara, msemaji wa Yanga, kama kawaida yake matokeo yakipatikana hivi au vile anazungumza chochote. Ameyaposti matokeo hayo na chini ameweka caption kwa kusema hivi: Alhamdulillah, juu kileleni hadi mwisho wa msimu, haipo timu ya kutuzuia Yanga hii, na nia na uwezo wa kushinda championship hii tunao. Yes, well done our boys. Tunaitendea haki jezi ya wananchi, kwamba wanaitendea haki jezi ya wananchi. Hayo ndo maneno ya Haji Sunday Manara akizungumzia matokeo ambayo Yanga Sports Club ameyapata leo, lakini pia akaandika tena kwa kusema hivi: Zamu ya Makolo inakuja. Nikukumbushe kwamba mchezo unaotarajiwa kuchezwa tena na Yanga ambao utakuwa ni mchezo wa raundi ya 8 ligi kuu ya NBC Tanzania utakuwa ni mchezo kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Simba Sports Club, yani ni dabi ya Kariakoo, na mchezo utachezwa tarehe 11 ya mwezi wa 12, ni weekend ijayo. Weekend ya wiki ijayo tutashuhudia Yanga Sports Club wakimenyana na Simba. Utakuwa ni mchezo wa kwanza wa dabi kwa msimu wa 2021 2022. Kwa mara ya mwisho Simba Sports Club na Yanga kukutana ni katika mchezo wa Ngao ya Jamii ambapo Yanga Sports Club waliibuka na ushindi wa bao 1-0 na bao ambalo lilifungwa na Fiston Kalala Mayele mapema kabisa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Na sasa Yanga Sports Club wanaenda kukutana tena na Simba tarehe 11 ya mwezi wa 12 2021, ni katika msimu wa ligi kuu ya NBC Tanzania msimu wa 2021 2022. Yanga wanakuambia kwamba kila mchezo kwao ni fainali na pointi 3 ni muhimu kuliko kitu kingine chochote. Na leo wamevuna ushindi dhidi ya timu ambayo imepanda daraja Mbeya Kwanza, na ushindi mapema kabisa dakika 45 za kipindi cha kwanza, ushindi wa mabao mawili, pointi 3 safi. Wanakusanya pointi 19 katika michezo 7 ambayo umeshiriki. Je, unalipi kuzungumzia wanachokifanya Yanga, lakini pia na kile alichokisema Haji Sunday Manara? Share kwenye upande wa comment, in comment section. See you next time. Bye bye.